Wasikilizaji na watazamaji wapendwa, majina yangu ni Padri Steven Mugwanjeru Katembo, padri kutoka Jimbo Kuu la Mombasa na mlezi wa vijana katika jimbo letu kuu. Tuko hapa katika parokia ya Mtakatifu Maria Changamwe tukiwa na furaha ya kutembelewa na mgeni ambaye pengine atajitambulisha mwenyewe, na tuko pia kwa niaba ya redio yetu, Redio Tumaini, ambayo ni redio ambayo inaendelea kukua katika jimbo letu kuu, na kwa niaba ya kitengo hiki basi cha mawasiliano katika jimbo letu kuu, ningependa nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni wetu. Karibu sana. Pengine utatuambia majina yako, wewe ni nani, ili watazamaji na wasikilizaji waweze kukutambua.
Asante sana. Majina yangu ni Anastacia Mukabwa, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na nimeokoka na mpenda Yesu sana. Yeah, nimefurahi leo kuwa katika studio hii na nikihostiwa na wewe Father, Mungu akubariki sana.
Asante. Yeah. So Anastacia, jina hili ni jina linalotajika, ni jina ambalo limesikiwa na watu. Pengine ungetupatia historia fupi, ni vipi vipi ulianza kuingia katika fani ya mziki wa Injili?
Kuanza kwangu kuimba, nilianza kuimba nikiwa mdogo. Ni kama ni kipaji nilizaliwa nacho. Maana nilianza kuimba nikiwa nursery, Sunday school, mpaka sasa naimba. Kwa hivyo nilianza tu kuimba nikiwa mdogo. Yeah. Lakini kuanza kurekodi sasa, nilianza kurekodi albamu yangu ya kwanza 2007.
2007.
Ndio nilitoa albamu yangu ya kwanza.
Ilikuwa inaitwa
Ilikuwa inaitwa Umenitoa Shimoni, Wacha Nikuimbie. Labda niimbe kidogo wanaosikiliza labda.
Hebu sawa, unaweza kuimba kidogo wale.
Umenitoa shimoni, wacha nikuimbie. Umenitoa mautini, wacha nikutukuze.
Wow.
Hiyo ndio albamu yangu ya kwanza, Father. Yeah.
Kwa hivyo mambo haya ya uimbaji kumbe ulianza kitambo.
Nilianza kitambo.
Sasa katika hali ya uimbaji, mi mara nyingi nasikia watu wanasema kuna changamoto, mara uimbaji umekuwa mgumu, mambo hayaendi vile wanavyotaka. Pengine ni changamoto zipi ambazo wewe mwenyewe kama mwinjilishaji umewahi kukumbana nazo katika kazi zako?
Ni kweli Father, changamoto kwa sio kwenye huduma ya kuimba peke yake, lakini changamoto kwenye maisha tu ya kawaida hayakosekani.
Maisha kuna haikosekani.
So changamoto ambazo kwanza nikianza nilikutana nazo, unajua ndio umetoka studio umefanya wimbo, jamii kwanza haikujui, hawajui unaimba nini. Umeona, hiyo ni changamoto ya kwanza. Kwa hivyo inakuwa jamii kukukubali inakuwa ni changamoto. Wengi hawakukubali kupokea kile kitu umefanya, wengi hawakikubali. Lakini kitu ambacho nimejifunza kwenye huduma hii ya uimbaji, inabidi uwe mvumilivu sana. Uwe mvumilivu na uwe mtu wa kumtegemea Mungu. Na wewe ndio unajua ndoto gani ulizozibeba. Kwa hivyo yale maono uliyoyabeba ukimtegemea Mungu, basi utafanikiwa. Lakini ukiwa ni mtu wa kuvunjika moyo, utaiacha safari hii mapema sana.
Ni kweli.
Yeah.
Kuna uwezekano iwe nyimbo zako zimejengeka katika misingi ya maisha.
Okay, nyimbo zangu nyingi zimejengeka kwenye msingi ya maisha vile umesema, lakini nyimbo zangu nyingi pia ninazipata kwenye ndoto. Kama utunzi wangu, kama nyimbo wa Kiatu Kivue, ni nyimbo ambayo nilioteshwa. Yeah, niliona mwalimu ameshika chalk kwenye blackboard, akaandika pale Kiatu Kivue. Na ujumbe huo umetoka kwenye kitabu cha Exodus chapter 3.
Nafahamu.
Wakati Mungu akimwambia Musa avue viatu. Nafikiri unakumbuka hiyo historia.
Nakumbuka, naiona katika Biblia.
So wimbo huo umetoka kwenye historia hiyo Biblia, na pia ni wimbo ambao nilioteshwa kwenye ndoto. Yeah. Afu ukiangalia wimbo kama Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Sasa hiyo nayo ni historia ya maisha yangu.
Hiyo nayo ilivuma sana.
Ni historia ya maisha yangu, yale ni ambaye mimi nimeyapitia, dharau ambazo nilikutana nazo kimaisha, lakini na kwa kumsikiliza Mungu kupitia kwa neno lake nikawa napata tumaini na kufarijika ya kwamba iko siku kama Daudi aliyekuwa ni mchunga kondoo na Mungu akamfanya kuwa mfalme, basi iko siku na mimi Mungu atanikumbuka.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa na mimi pia nikawaambia watu ya kwamba iko siku na wewe utasalimiwa kwa heshima. So ni nyimbo ambazo vile umesema nyingi napatia kwenye changamoto za maisha yangu, na kuna zile ambazo Mungu pia ananipatia, zingine nazipata kupitia kwa kama vile ukiwa kanisani unahubiri pale Father, na mimi naandika notes zangu, kuna ujumbe lazima nitaupata pale, nikikaa chini napata ujumbe wa kupatia watu.
Tuongee kuhusu Groove Award.
Hii ambayo umeipokea juzi na watu wamefurahia sana kwamba unaendelea kukua katika maisha yako.
Ni kweli.
Ilikuwa kuwaje? Changamoto, ushindi mkubwa huu, eh?
Yaani ushindi mkubwa sana. Kenya nzima.
Tuambie ilikuwa kuwaje mpaka ikawa kwamba wewe ndiye ulipata zawadi ile. Kwanza ilikuwa katika kitengo gani?
Ilikuwa ni katika category ya Coastal County Song of the Year.
Coastal County Song of the Year.
Yeah.
Kwa hivyo wimbo wa mwaka.
Yeah, wimbo wa mwaka.
Hebu tuimbie kidogo tusikie.
Acha niimbe wimbo huu ndio ulifanya nikashinda awadi hiyo.
Aha.
Wanaongoja kuanguka kwako watangoja sana, wanaongoja kushindwa kwako yoyoyo watangoja sana, wanaongoja umuache Yesu watangoja sana, wanaongoja uharibikiwe wacheke watangoja sana.
Sasa huo wimbo hata watu nafikiri katika jamii, hata mtu anapokaa katika nyumba na pengine kuna watu pengine wanamuongea vibaya, pengine ameanza kusikia huku na huku, watu hawampendi.
Ndio wimbo.
Ni nyimbo ya kujitia nguvu kwamba mtangoja, lakini bado Mungu ananionekania katika maisha yangu.
Yeah. Kabisa. Yaani huo ndio ujumbe wenyewe.
Na ndio sababu nimesema nyimbo zako nyingi zimejengeka katika mapito.
Yeah, nyimbo zangu nyingi zimejenga kwenye mapito.
Eh?
Na pia wimbo huo nikiutoa nilifocus sana historia ya Yesu.
Aha. Aha.
Lakini kinachonifurahisha tena zaidi, siku ya tatu ilipofika, Yesu alifufuka.
Alifufuka.
Alipofufuka, waliokuwa wako pale makaburini bado wanangoja Yesu asifufuke, walipata taarifa ya kwamba hayupo kaburini, ameshafufuka.
Amefufuka.
So waliongoja walingoja sana, na Yesu alifufuka.
Aha. Ujumbe mzito, eh?
Kile ujumbe mzito, kile ambacho Mungu alitaka kifanyike kilifanyika. Ndio maana nikautunga wimbo huo, wanaongoja kuanguka kwako watangoja sana.
Sawa, basi nafikiri ni jambo zuri sana. Pengine katika kumalizia malizia, umesikia nikijifahamisha kwamba mimi ni padri mlezi wa vijana katika jimbo kuu la Mombasa. Kazi hii si rahisi.
Ni kweli.
Tunapitia mambo mengi, vijana ni wengi, wako kwenye mashule, hali za mambo ya Mombasa unayatambua, mabichi na nini na kadhalika.
Starehe.
Changamoto nyingi, starehe nyingi, watoto wanataka starehe na hawana pesa. Ujumbe wako ni nini kwao?
Ujumbe ambao ningewaambia vijana, si ni vijana eh? Mshukuru Mungu kwanza jinsi ulivyo. Maana kuna mwingine anatamani akae kama wewe lakini hawezi, lakini Mungu amekupatia nafasi.
Yeah.
Afu nataka nikuambia kwamba kwa sababu wewe ni kijana, okay, focus on your studies kwa sababu bado una mambo mengi ya kufanya na vijana bado wana nguvu nyingi. Kama umepewa nafasi ya kusoma, soma ili ujenge maisha yako ya kesho. Kama ni kijana uko pale kazini, fanya kazi kwa bidii, ujaribu kuinvest kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Maana kila kitu kina wakati wake. Hizo starehe unazozitaka basi zitakuja kwa wakati wake.
Ni kweli. Wow.
Na starehe ambazo unazozifanya kama haumjui Mungu basi pia zinaweza zikakuingiza pabaya.
Ni kweli.
Umeona, starehe nzuri ni zile unazozifanya wewe ukijua kwamba Mungu hapendi hiki na Mungu anapenda hiki. Kwa hivyo unafanya kile ambacho unajua Mungu anakipenda.
Mungu anakipenda.
Na ukifanya kile ambacho Mungu anakipenda, hata wewe utaishi maisha ya furaha na amani.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini wacha nikwambie, dhambi ni mbaya siku zote. Inaweza ikaonekana ni tamu, lakini mwisho wake huzaa mauti.
Yeah, ni kweli.
Hicho ndio kitu nitakwambia. Inaweza ikaonekana ni tamu, lakini mwisho wake huzaa mauti. Tenda kile ambacho Mungu anapenda ufanye. Mungu akubariki.
Haya, huyo alikuwa ni Anastacia, jina lake la utani ikiwa ni Kiatu Kivue. Tumeshukuru sana kwa uwepo wako na tumebarikiwa sana kwa uwepo wako.
Asante Father.
Nafikiri tutaendelea kukualika katika makanisa yetu, hasa hapa jimboni Mombasa ambapo ulikulia, ili tuendelee kushikana katika kulieneza neno la Mungu.
Amina.
Kama ulivyosema, kanisa halina mipaka.
Halina mipaka.
Ni tumuhubiri huyu Kristu kwa nguvu ili watu waweze kupata ukombozi.
Yeah.
Asanteni wasikilizaji kwa kutusikiliza, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia neema na baraka zake.
Amina. Mwisho wa mwezi huu wa 7 nitakuwa na function hapo Voi Stadium. Function yenyewe itakuwa ni crusade ya kanisa la Praise Chapel, ndio watakuwa na ni host Voi. Kwa hivyo watu wote mlio Voi nawakaribisha kwenye mkutano huu, makanisa yote, wachungaji wote, maaskofu wote, mafadha wote, maarchbishop wote, karibuni kwenye mkutano huu. Ninawapenda sana, Mungu awabariki. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mimi majina yangu ni Anastacia Mukabwa, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Nimejaajaa Radio Tumaini 93.0 FM, mwanga wetu. Karibu. Archbishop Martin Kivuva, ulikuwa ni father wangu those days, eh?
Martin
Nikiwa Kongowea Catholic, nikiwa mdogo pale, bado nakukumbuka mafundisho uliyokuwa unafundisha.
Catholic Church.
Uliondoka Kongowea, watu wakahuzunika sana. Na nafurahi tena maana umerejeshwa Mombasa. Popote ulipo pale, utambue ya kwamba mimi ni tunda ambalo lilitoka kwenye mikono yako pia. Mungu akubariki kwa kazi nzuri na ya baraka ambayo umeifanya. Ninakupenda na ninakuheshimu sana. Ubarikiwe.
Sawa, asante.
Haya. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Kivue.
Father, mbona huitikii sasa?
Tuanze tena.
Nafurahi kwamba Father pia unaujua wimbo huu kwa kweli. Mungu akubariki sana. Wakatoliki wote nawapenda. Nyinyi mafans wangu wakubwa nawapenda sana. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Kivue.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Kivue.
Ulichotoka nacho kwa Farao nakwambia mahali hapa ni patakatifu hicho kiatu. Musa hicho kiatu, Musa hicho kiatu. Nataka ninene nawe, nataka nikutumie, nataka nikuinue, nataka nikubariki. Watu wangu waangamia, taifa langu la Israeli, watu wangu wanasononeka, watu wangu wanateseka. Nataka nikutumie wewe ukaokoe taifa langu wewe.
Santa, mtumishi wa Mungu.
Yaani Father umenifurahisha, unaujua huo wimbo.
Na ufahamu sana.
Hata leo Mungu anena nasi hicho kiatu. Kiatu ni dhambi usifanyazo ninakwambia. Ukahaba unaoeleza kando kando ni kiatu we. Wivu na masengenyo vimekuja ni kiatu. Vitakupeleka jehanamu hicho kiatu we. Vitakupeleka